الأنبياء والمرسلين وسيد الخلق أجمعين، سيد ولد آدم ولا فخر، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب وخاصة الأربعة وعلى أهل البدر والأحد وأصحاب الشجرة رضوان الله عليهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الميثاق والميعاد. أما بعد، الجمع الحضور أيها السادة، أمة ميمونة، أمة التوحيد. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ويقول الصادق المصدوق عليه الصلاة والسلام: الحياء من الإيمان. ويقول عليه الصلاة والسلام: وصلوا وسلموا على من هذا كلامه: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستين شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة منها. سيادة الحضور والجمع الكريم، بعدما التقينا في الجمعة المنصرمة في شهر جمادى الأخرى، فاليوم بكل فرح وسرور وبكل أدب واحترام نرحب بكم في هذه الخطبة المباركة، خطبة المنبرية من المسجد الصادق الأمين بين قوسين مسجد ريلوي، جمعة الأولى من شهر رجب. وصلنا بمشيئة الله في موسم الخيرات، وصلنا في موسم الخيرات، وهذا من إحسان الله علينا. وقد علمنا الصادق المصدوق النبي العدنان نبي العبقري حينما يهل الله علينا هذا الشهر أن نقول: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، هلال الخير والرشد، ربي وربك الله، اللهم بارك لنا في رجب والشعبان وبلغنا رمضان، اللهم آمين. Waheshimiwa waumini wenzangu, Waislamu wenzangu, niko mbele yenu kwa adabu zote na heshima, na nimeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na mmesikia. Nimeomba Mwenyezi Mungu ashushe rehma na amani kwa mtumi wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimeomba radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba, na nimeomba Mwenyezi Mungu ashushe huruma yake na salama na ulinzi kwa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siyadatul hudhur, ndugu zangu ambao tumepata bahati ya kuhudhuria sala hii ya leo ya Aljumaa, kwa furaha kubwa ninayo mbele yenu ya kusema yafuatayo. Kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeingia hatimaye ndani ya mwezi wa Rajab am Rajab. Rajabu ni mwezi ambao unatuambia bado siku kadhaa kuingia ndani ya Ramadhan. Leo ni tarikhi ya 7 ya Rajab, kwa maana zimebaki siku 53, 52, insha Allahu Taala tutakuwa tumeingia ndani ya Ramadhan. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoa darsa na mafundisho makubwa mazuri, yajibu an yu'malu, yajibu an ta'malu biha am an ta'malu biha, Mafundisho ya Mtume inabidi tuyafanyie kazi. Liannahu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwa sababu Mtume haongei mambo yake, haongei kwa matamanio yake, haongei kwa sababu amejisikia anataka kusema, bal anasema kwa sababu kuna maelekezo ya Mungu. Mtume anatuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unapoandama mwezi mpya, Waislamu huwa wana dua yao wanasoma. Mtume amewafundisha Waislamu kusoma dua mwezi unapoonekana mpya, alhilal, ule mwezi kipande ule, kile kijisahani kidogo, kijibakuli kidogo kile. Unapouona siku ya kwanza ule mwezi, Mtume ametufundisha dua. Anatuambia ukiuona mwezi unasema Allahumma ahilhu alaina bil amni am bil yumni wal imani was salamata wal islam. Mwenyezi Mungu, mwezi umeandama, jaalia uwe umeandama kwetu sisi, iwe ni salama, iwe na al-yumni, yani albarakat adida, uwe na baraka nyingi, uwe na kheri mwezi huu, iwe ni sababu ya miongoni mwa sisi kuwa ndani ya kheri, lakini tuwe salama, usalama wa kinchi, usalama wa kifamilia, usalama wa chakula, usalama wa afya, usalama wa kusalimika na wezi na watu wabaya na maradhi na mambo mengi. Mwezi umekuja uishe, sisi tukibaki salama. Lakini wal isbil amni wal imani wal islam, lakini tuongeze imani yetu. Mwezi umekuja mpya huu, angalau niwe na ziada, imani yangu ipande, imani yangu iongezeke. Mwezi uliopita sikuswali swala tano vizuri, angalau mwezi huu ni swali vizuri zaidi. Sikutoa sadaka vizuri kwenye mwezi uliotangulia, angalau mwezi huu nitoe zaidi. Sikufunga hata sunna moja ndani ya mwezi uliotangulia, angalau mwezi huu nifunge vizuri. Sikuishi na watu vizuri, kazini kwangu sikuwa mzuri, kwenye shughuli zangu hazikwenda vizuri, angalau kwa mwezi huu mambo yaende vizuri. Bil amni wal iman was salamati wal islam. Hata majumbani kwa mke na mume, unaomba Mwenyezi Mungu, Rabbi, mwezi umekuja mwingine, basi kwa sababu umebadilika na mambo yale mabaya yabaki huko kwenye mwezi uliotangulia. Mwezi unakuja mwingine, basi mambo yangu yawe mazuri, yabadilike, iwe kheri zaidi. Wassalamata wal iman wassalama wal islam, lakini pia na Uislamu wangu uimarike. Uislamu wangu wewe wa kupigiwa mfano, Uislamu wa kupigiwa mfano. Angalia fulani bwana, wallahi yule bwana shekhi ni Muislamu mzuri, yule bwana ni mtu safi, yule bwana Uislamu bwana umemshape, umemtengeneza, yuko tofauti kabisa na watu wengine. Wajua Uislamu, yani watu wapigie mfano kwenye Uislamu wako kwa uzuri, sio Uislamu wako huyo ni sehemu ya kupigiwa mfano wa ubaya kwamba si Uislamu, shekhe, Waislamu bwana mtihani bwana, yule bwana si Muislamu bwana, ndio maana yani watu wakawa wananasibisha mambo mabaya na dini yako kwa sababu ya mambo yako. Kwa hivyo hii dua ni dua maalum kwa mwezi unapoandama. Tena unasema Rabbi wa rabbuka Allah, wewe mwezi, Mungu wako ndiyo Mungu wangu mimi. Kwa hiyo sisi wote Mungu wetu ni mmoja, maana mwezi ni kiumbe, jua ni kiumbe, usiku ni kiumbe, mchana ni kiumbe, wewe mwenyewe ni kiumbe. Kwa hivyo vyote hivi Rabbi wa rabbuka Allah, Mungu wangu na ndiyo Mungu wako wewe. Hilalul khairi warushd, uje kuwa mwezi wa kheri na muongo wa kuongoka. Haya ni mambo ambayo Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Mtume ametufundisha hivi. Sasa nakuulizeni Waislamu, leo tuko kwenye hutuba ya kwanza ya Aljuma ya kwanza. Kabla ya hivi kukuambia mimi, ushawahi kuyafanya mambo haya Sheikh? Kwamba mwezi umeuona, umeandama, ukaomba dua. Unafanya haya mambo?
Hivi ukiwa unaharibikiwa mambo yako yanakwenda mchafukoga, mambo hayanyooki, mtaji umepata hasara, umeanguka, kazini hapaeleweki, madeni hayaishi. Katika sharishari zote hizi unaweza kumlaumu mtu kweli? Kama Mtume anatoa password, Mtume anatoa njia za mafanikio, njia za kupita, njia za kuwa karibu na Mungu, njia za kufungua mambo yaliyojifunga, wewe hauna habari kabisa. Huna habari. Labana kitaba gudulia simtungi. Duniani unatafutwa, akhera unaulizwa. Yani upo upo tu, dua kama hii inakupita. Mwezi umeandama. Leo siku ya 7, inawezekana hujaomba, basi omba hata leo. Ukiuona mwezi, Allahumma ahilluhu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam hilalul khair war rushd rabbi wa rabbuka Allah. Hiyo ni dua ukiona mwezi mabwana. Kwa hiyo kuna mambo mengine tunatafuta lawama, tunaweka visingizio vingi, tunaharibikiwa, lakini maskini yani ni kama vile wanasema wenyewe wataalamu wa watu wa falsafa, mafilosofi wanasema ni mjinga tu, ni mjinga tu ambaye atakufa na kiu akiwa kwenye maji. Hawezi kuwa mtu mzima huyo, atakuwa ni mjinga lazima. Ni mjinga tu au mwenda wazimu ndiye anaweza akafa na kiu wakati yupo kwenye maji. Lakini kwa mtu wa kawaida huwezi, kwa sababu utachukua maji utakunywa. Sasa ukimwona Muislamu anatapatapa, anahangaika, anarukaruka, wallahi hadhihi khusranun mubin, hadha khusranun mubin, ni jambo la ajabu, kwa sababu Muislamu kuhangaika, yani yuko kwenye maji akhalafu anakufa na kiu. Kwa dua hizi tunazozisema hapa, lau watu hata wangekuwa wanazingatia hata nusu yake, mimi naamini tungetibu matatizo mengi sana kabla hatujakwenda kutibiwa na wengine. Kwa hivyo mabwana, mwezi umekuja, leo ni siku ya 7. Kama hauna tabia ya kuomba basi jifunze, jilazimisha hata hii shekhe. Kwa nini wewe uzidiwe kila jambo unakuwa uko nyuma? Wakisema watu kusali swala 5 unakuwa nusu nusu, una taksir. Watu wa kufunga sijui angalau Alhamisi, Jumatatu, wewe haumo. Wakitafutwa watu wa kusimama usiku, haumo. Wakitafutwa watu wa kusoma Qur'ani, haumo. Wakitafutwa watu wa kusali swala ya jamaa, haumo. Wakitafutwa watu wa kusali kablia, wa kuwahi msikitini, haumo. Haya, umeenda hija, haumo. Umemtembelea Mtume, haumo. Umefika yani kila panapotafutwa shekhe unajikuta wewe haumo. Hadhihi musiba wa tamatul kubra, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hebu jaribu kuamka, upo kwenye usingizi wa fofofo, shtuka shekhe, angalau akisema baadhi ya mambo wewe useme mimi hilo nimo. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, jabalun min aljibal, qamarun shamsu min shumusi ummatina wa qamaru min aqmariha. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu, siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawauliza masahaba, man asbaha minkum al-yawma saima, nani ameamka leo amefunga? Abu Bakar asema ana ya Rasulallah, ena ya Rasulallah, Mtume mimi leo nimeamka na saumu. Abu Bakar huyo shekh, walaysa fakhran bal targhib, sio kwa fahari bali anaonesha haya mambo yanawezekana. Maana kuna watu kaza sema mambo hayo sheikh waliweza mitume hawana nyongo. Hayo sheikh ni mambo ya mitume wasiokuwa walitolewa sheikh bila walitolewa nyongo wenyewe. Lakini sisi tuliobakia na aka huwezi. Aka sijui ni nini wanataka kwa nini, kuna kitu fulani sijui kitu gani hapa kwamba kalibaki aka au tuna nyongo, huwezi. Watu wanajificha kwenye udhuru zaidi. Abu Bakar anasema ana ya Rasulullah, mtume mimi mtume nimefunga. Mtume akaona labda hilo si moja. Waman asbaha minkum waman at'ama minkum al-yawma ga'i'a, nani leo amemlisha maskini? Yani mtu ana shida, umempenyezea hata 500, umempenyezea 1000, umemwalika nyumbani kwako, umemsaidia, umeondoa njaa yake. Nani? Maswahaba Wanabakia wamebung'aa. Abubakar akasema ana ya tena, mkumbuke hii hadithi Mtume anaisema baada ya salati al-fajr. Wameswali msikiti wa Madina baada ya salati al-fajr saa 11:30 hiyo, saa 12 kasoro, bado kuna kagiza giza, ndio Mtume anauliza swali hili. Abubakar anasema mimi tayari Mtume nimemlisha mtu mwenye njaa. Saa 11:30, saa 12 kasoro, baada al-fajr, anasema mimi Mtume nimemlisha mtu mwenye njaa. Nimemkuta hapo nje na wakati naingia msikitini anazubazubana sana njaa, sijui amelala na njaa, mimi nimempa shilingi fedha fulani atakula baadaye. Nimeshampa tayari, nimeshaondoa njaa yake kwa lugha. Yaani wakati anaingia msikitini alikutana na mtu anasaidia. Yaani unajua watu mpaka anakuwepo hapo msikitini nje. Alfajiri Abubakar wakati anaingia akamsaidia pale pale, afu akaingia zake msikitini. Waman shayya minkum al-yawma janaza, nani ameenda kuzika mtu aliyefariki katika ndugu zetu, jamaa zetu, majirani, watu? Abubakar akasema ana ya Rasul, mtume mimi ya Rasulullah. Abubakari anaulizwa mambo haya kwenye saumu yupo, kwenye kutoa sadaka yupo, kwenye kuzika yupo. Waman shayya waman aada minkum al-yawma marid, nani amemtembelea mgonjwa? Kumtembelea nyumbani kwake ama kumfata hospitali, kalazwa kwenye kituo cha afya, kapumzishwa pahala kwenye zahanati, kawekwa pahala katika hali ya kuangaliziwa afya yake, nani amelifanya hilo? Faqala Abu Bakr Siddiq, ana ya Rasulullah, mimi mtume nimeyafanya, nimeshamtembelea fulani. Mtume aliinamisha kichwa, nakasa ra'suhu sallallahu alaihi wasallam, mtume aliinamisha kichwa chake, thumma rafa'a, kisha akakiinua, waqala, akasema majtamahunna mimri'in illa kana min ahli aljanna. Jamani, anawaambia maswahaba, jamani tu wa kweli, hivi mambo haya mazito matatu asubuhi hii, alfajiri hii, mtu ameshayafanya, huyo ni mtu wa wapi jamani? Hawezi kuwa tofauti, ni mtu wa peponi tu. Hata umseme vipi, ni mtu wa peponi tu. Hata umchukie, umzulie, umchafue utakavyoweza, min ahli aljanna, ma'a bil ma'a, ma'a bil ma'a, mia kwa mia. Huyu ni Sheikh alfajiri. Alfajiri, swala, kutoa sadaka, kushinda jeneza, kutembelea wagonjwa na somu juu. Sheikh, sasa ndugu zangu, sisi mimi na wewe tumesema dua hapa ya kupokea mwezi haumo. Swala za jamaa wallahi musiba. Swala yenyewe haswa swala tano, acha hiyo ya jamaa ya kuswali, basi swali kwa nyumbani kwako basi tufanye. Na yenyewe taban. Sunna la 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 wa alfu, hapana hapana kabisa. Sadaqa hiyo ndo kabisa. Hiyo ndo kabisa. Hata mtu aje na kijinga cha moto anakusukuma hivi, toa sadaka wewe, toa sadaka wewe, unabaki unasogea tu hivi basi. Yani haupo kabisa tayari. Wewe mahesabu yako ni kwamba ukanunue bando basi, kwamba nikanunue bando leo niangalie kitu fulani. Yani hata ufanyeje hautoi. Hata kama mtu sio ni ndugu yako, hata ni mama yako, hata wewe haupo kabisa huko, unasema mimi na bajeti zangu. Sheikh, nani asiyekuwa na bajeti? Nani amekwambia hana bajeti Sheikh? Maki mtu asema mimi Sheikh nina bajeti zangu Sheikh. Nikishapanga bajeti zangu Sheikh mimi, Sheikh siwezi kupangua hata nani aje. Siwezi kupangua Sheikh. Unajua Sheikh, haya maisha Sheikh, bila bajeti Sheikh huwezi kutoboa. Hivi watu wangefanya hizo bajeti wakati ulikuwa na shida, wewe ungefika hapo ulipofika? Wewe ukumbuke kama kuna watu wametoa hela zao ndio maana umesoma. Kuna watu wametoa hela zao ndio ulitibiwa ulikuwa unaumwa. Kuna watu walitoa hela zao ukapata hivi. Wewe ukumbuke kuna watu walikuwa wanaharibu bajeti zao ili wewe ufanikiwe. Hujui hilo swala? Nani alikuwa anafikiri kuna hela zilikuwa zimekaa tu zinakusubiri wewe za kwako? Watu walipokuwa wanatoa ada usome, walikuwa wanaharibu bajeti zao. Walipokuwa wanatoa fedha utibiwe kwenye matatizo fulani, walikuwa wanaharibu bajeti zao. Walipokuwa wanakusafirisha uende sehemu fulani kufanya sio kitu gani, kuna bajeti iliharibika. Walipokuwa wanakununulia sijui nguo kama ni wazazi wako, hata kama ni wazazi wako, kuna bajeti ilikaa vibaya. Sasa wewe sasa hizi umepaka ka nafasi tu kadogo. Umekuwa engineer tu wa mkoa, engineer sijui wa wilaya, sijui mwalimu, askari, sijui mwanajeshi, umekuwa sijui mtendaji, umekuwa sijui mkusanya ushuru. Basi wewe ndio una budget za watu mpaka mtu anakuja anakwambia huyu ni ndugu yako kabisa, mtoto babako mdogo, anasema mimi sina budget zangu. Unajua shekhe, ukiendekeza haya mambo ya wadugu ndugu haya shekhe, hey, Unajua familia, unajua African family, you know, yani unaweza kuongea na Kiingereza Sheikh. Unaweza kupiga na ngenge kwamba bana unajua Afrika, unajua familia za Kiafrika, unajua kwa nini tunashindwa kufanikiwa, unakuta mambo maisha we poverty, you know, Yani umaskini tumetuzunguka ni kwa sababu ya mambo haya shekhe. Kuna kuwa na extended family, you know? Yani anaongea sasa anamwaga sasa darasa hapo kwamba kuna familia tegemezi kama hawa, hawataki kufanya kazi shekhe. Lakini shekhe, wewe wakati ulipokuwa tegemezi watu walikuwa wanatoa fedha, wewe hujaanzia tu kwamba umesimama. Kuna wakati na wewe ulikuwa tegemezi, kuna wakati na wewe ulioharibia tu budget. Kwa hivyo mabwana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anatuambia Abubakari kwa haya lazima aingie peponi, kwa sababu kakutwa huku, kakutwa pale, kakutwa huku. Ndugu yangu mwenyewe hapo hapo inama. Tukisema waliofunga leo, umefunga Sheikh? Wewe hapo unaangalia umeinama kichwa. Nani amefunga hapa? Hakuna mwenye saumu ya hata ya saumu Daudi. Leo ni Ijumaa kweli, lakini kuna saumu Daudi Sheikh. Kana yasumu yauman wa yafturu yauman. Siku moja katika mwezi wa Rajab alikuja sahaba mmoja anaitwa Bahili, waqila abuhu waqila ammuhu, inasemekana ni yeye mwenyewe au ni baba yake mdogo au baba ndugu wa baba yake, lakini asaha ni yeye mwenyewe Al-Bahili. Huyu Al-Bahili ni sahaba, alikuwa mtanashati mzuri, HB, anavutia, anapendeza, anavaa vizuri, ananukia uturi, maperfume mazuri mazuri, al-khasiri yuko vizuri. Akakaa na Mtume kwa muda fulani, alafu akaja akapotea kama mwaka mzima hivi, akawa amesafiri kaenda sehemu za mbali. Aliporudi Mtume anamshangaa, bana vipi shekhe, mbona uko hivyo? Akasema bana, mimi nilikuwa nimejikita kwenye ibada ya kufunga, nilikuwa nafunga sana shekhe. Anamwambia Mtume hapo, nilikuwa nafunga sana bana mimi. Yani alikuwa amekongoroka, kapauka, havutii, hapendezi. Sio yule Albahili smart nini mchangamfu nani charming nini, hamna, yani kazubazuba. Akaambia kwa nini? Akasema mimi nilikuwa nafunga sana. Akasema ndio umefunga, funga ndio imekupelekea mpaka umechakana namna hii, mpaka umetepeta kabisa, umekuwa umasempela, yani hauvutii. Akasema naam, nilikuwa nafunga Mtume. Mtume akamwambia sasa mimi nakwambia acha kufunga mambo ya hivyo. Funga Ramadhan, funga Shaaban. Akasema Mtume, naomba uniongezee, mimi napenda kufunga sana. Sema funga na siku ya Alhamisi, siku ya Jumatatu. Akasema niongezee Mtume, mimi napenda sana kufunga. Akasema utafunga na siku tatu katika kila mwezi, katika yale masiku meupe. Sema niongezee Mtume. Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sum minal hurma wa turk. Sum minal hurma wa turk. Funga miezi mitukufu, siku moja siku ya pili yake acha, siku moja siku yake ya pili acha, funga siku moja siku yake ya pili acha. Siku. Kwa hiyo hata leo mtu akikwambia Ijumaa unafunga Ijumaa Sheikh, kuna suna mtu utafunga, unaweza kuwa unafunga siku moja siku moja unaacha. Yako ikitokea Ijumaa ndio ile siku moja jana umeacha, Ijumaa ndio unafunga, inakubalika. Sasa hapa kwenye kufunga penyewe naona watu wengi hatupo. Lakini hata ukiwaambia nani amesoma Qur'ani jana juzu zima, juzu zima jana kwa mkia leo, hapa sidhani kama mambo hayo yapo. Nikisema nani ametoa sadaka hapa, watasema mtu kila mtu siri yake. Nikisema nani hapa ametembelea wagonjwa hapa, bila bila, si Simba wala si Yanga, bila bila itakuwa. Nikisema nani amekwenda kuzika hapa, na hata tukienda kuzika kwenyewe basi ikibidi kwenda kuzika, tunazika kwa ajili ya kuondoa lawama, sio kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man shayya janaza falahu qirat wal qirat falahu qiratan wa qiratun mithlu jabal Uhud. Mtume anasema mtu akienda kuzika malipo yake ni sawasawa na qirati mbili. Qirati mbili, na qirati moja ni sawasawa na ukubwa wa mlima wa Uhudi. Mlima wa Uhudi ni mlima mkubwa, unaonekana hata ukiwa kilomita 10. Yaani wewe kilomita 10 mlima unauona ule mlima pale. Ni mkubwa sana, unaonekana kwa mbali kabisa. Sasa malipo ya mtu aliyekwenda kuzika kwa nia ya kwenda kuzika, sio kwenda kutoa lawama. Maana kuna kusema unajua shekhe yule jamaa bana tulikuwa tunakaa naye hapa, yani alikuwa ni mshikaji wetu hapa. Unajua nisipoenda watu hawatonielewa.
Sitoeleweka vizuri shekhe. Unajua yule jamaa shekhe tumesoma naye bana. Kwa hiyo tuna group letu na nini, unajua watu nisipoenda kule kuzika bana. Unajua sio unajua Waswahili bana eh? Hawatanielewa vibaya shekhe. Yaani wewe kwenda kuzika ni kwa sababu unakwepa lawama za Waswahili. Unakwepa lawama za mtaani kwamba wataonaga mimi sishiriki, watakuja kunikomesha na mimi nikifiwa au nikipata matatizo. Yaani unaziki kwa staili hizo kweli? Haujui kama hii ni ibada. Mtume anasema utapata qirat. Na qiratu ni malipo makubwa zaidi ya mlima mkubwa, mathawabu mengi sana. Wewe unafikiria kukwepa lawama kwamba watu watanielewaje, nitaelewekaje, tulikuwa naye hapa hapa, watu watatafsiri vipi, nini tulisoma naye, watu watanielewaje, watu. Hamna sehemu ambayo bwana Mwenyezi Mungu hapa bwana ataninyima malipo. Hakuna hiyo kitu. Kwa hiyo mambo mara nyingi tunafanya vitu wallahi riaa annas, wa hadha min alkhasara wa min ahad min ashirk. Tunafanya mambo mengi kwa ajili ya kuwaonesha watu, na hili ni haramu na ni jambo la shirki. Mwenyezi Mungu inshallah tulinde na hiyo hali. Kwa tabaa Waislamu, nilikuwa nawapa habari za kuhusu mwezi wa Rajab umeandama. Ni mwezi katika miezi ya misimu ya kheri, min ahadi ashuhuri fihinna mawasim alkhair. Ndani ya mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi yenye msimu. Unajua msimu manake, kwa mfano mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili ni msimu ya masika. Ndio inavyoitwa hivyo. Misimu ya mvua, misimu ya kilimo. Kwa hiyo ina maana yake kuna msimu mwingine sio wa kilimo, ndio maana yake. Ukisikia kwamba msimu wa asali, maana yake kuna msimu ambao utakuja sio wa asali. Ukisikia ni msimu wa baridi, maana yake kuna msimu utakuja sio wa baridi, na kadhalika na kadhalika. Sasa huu mwezi leo tarehe 7 min almawasim alkhairi ya tura wa ya marhaba akhwanna, ndugu zangu, ni miongoni mwa miezi ya misimu ya kheri. Yani idha fa'alta fihi alkhaira yuzdad alajra yudha'afu laka ad'afan mudha'afa. Maana yake, tafsiri yake maana yake, ukifanya kheri ndani ya miezi hii unalipwa malipo kwa nyongeza. Ndio maana ile kwamba ni msimu wa kheri. Yaani kwa mfano hapa umeswali wewe swala hii leo, umeswali, utaswali Ijumaa ya kwanza. Kwa taarifa yako, for your information, kwa taarifa yako ni kwamba Ijumaa hii ya leo Mungu akijalia ukaiswali, malipo yake sio sawa na Ijumaa iliyopita. Ile Ijumaa iliyopita uliswali ndani ya mwezi wa mfungo 8, mani mfungo 9. Ule mwezi ni mwezi wa kawaida. Mwezi huu ukiswali Ijumaa yake leo ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo Ijumaa yake ina score double ama triple, inapiga mara mbili ama mara tatu. Malipo yake sio sawa na kule. Hivyo hivyo ukisoma Qur'ani ina double ama ina triple, ama ule ukitoa sadaka ina double, inafanya hivyo. Ama ukiudugu ukafanyaje, yote haya kuanzia tangu leo tarehe 7 yanaenda kwa mara tatu mara nne, yanaongezeka zaidi ya vile ulivyofanya. Na aksi yake na kinyume chake. Yaani kwa mfano ulizini, tufanye siku 7 zilizopita, ile siku ya mwisho ya mwezi ule ulizini. Watu wanazini, je, sio jambo la ajabu? Sasa zile dhambi ulizozipata siku ile za zinaa ni tofauti na utakazozipata ukifanya leo. Zina ni ile ile, mwanamke ni yule ule, na inawezekana hata loji ni hiyo hiyo, na mitindo yote ni hiyo hiyo, lakini kwa sababu umefanya ndani ya Rajab, dhambi zake zinakuwa nyingi na ni mbaya na zina hasara zaidi kuliko za siku 7 zilizopita. Lazima mjichunge hilo swala. Ukisema uongo siku ile 7 iliyopita na leo tofauti. Ukitoa sadaka, ukimteta mtu, ukiacha kuswali, kama uliacha kuswali ile Ijumaa iliyopita ni tofauti madhambi yake na ukiacha kuswali Ijumaa hii. Hili lazima mlizingatie. Huu inaitwa Rajabul Mudhar, Ar-Rajabul Mudhar wa Rajabul Asam wa Rajabul Asab wa Rajabul Fard. Huu mwezi mabwana unaitwa mwezi, ni mwezi Al-Asam. Yani ni Rajabu ambayo hata waliokuwa sio Waislamu walikuwa wanaheshimu mwezi huu. Sikwambii wewe Muislamu.
Yani kama vile wewe na baba yako, marafiki zako wanamheshimu baba yako, wewe unatakiwa ufanyeje hapo? Maadui zako wanamheshimu baba yako, wewe unatakiwa ufanyaje? Maana wewe unatakiwa ufanye mara mbili yake au mara tatu yake. Kama baba yako anamtuma rafiki yako nenda dukani, wewe maana hata akikutuma ndeverwa nenda. Maana kama rafiki yako amekwenda, wewe kwa nini usiende usifanye zaidi yake? Kwa hiyo makafiri wasiokuwa Waislamu mwezi huu wa Rajab walikuwa wanaupa hadhi, wakauitwa al-Asam. Atadri ya hadha wama adrak, atadri wama adrak wama yudrikum. Unajua al-Asam maana yake ni mwezi ambao walikuwa hawapendi kusikia fujo yoyote. Yani waliuita mwezi bubu, mwezi kiziwi. Huu waliuita mwezi kiziwi. Yani hawataki kusikia silaha, watu wanapigwa wala wanapigana, watu wanagombana, watu wanavurugana, watu wanatukanana. Hawataki kusikia, wanataka amani tu, wanataka utulivu tu, wanataka raha na staraha. Hawataki kitu kingine, hawataki bughdha. Wakauita al-Asam. Na kweli bana, ilikuwa ikifika mwezi huu Sheikh Mwarabu hata umsonkole hivi, hata umpige mitama, anakuambia tu he wallah rabbuna yarhamka wafaqaka Allah samaka Allah wallahi rabbuna yahfadhuka wallahi baraka Allah radiyallahu anka. Ya anakujibu tu hivyo Sheikh, radiyallahu anka. Hafanyi fujo yoyote watu wasiokuwa Waislamu. Sasa leo wewe Muislamu unatakiwa ujipambe na sifa hizo. Na zaidi, sio mwezi wa magomvi huu, sio mwezi wa kutukanana, sio mwezi wa kuchokozana, sio mwezi wa kuudhiana, sio mwezi wa mapambano wa kuharibiana, ni mwezi wa kufurahishana, mwezi wa amani na raha na utulivu. Hebu tulifanye hilo bwana, tunaweza. Kama aliweza mtu ambaye sio Muislamu, wewe mwenye jukumu lako nini usiweze? Shahrul asam wa shahrul asab, asab, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anabubujiza. Unajua kuna kububujiza na kuna kumwagia na kuna kumimina. Ni maneno yanatumika lakini yana maana yake. Na kuna kunyunyiza. Sasa kusaba maana yake ni kumwaga. Maji yanakuja, yani yanamwagwa, sio yale mtu anatoa tu tone tone ten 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 ten. Hii anamwaga. Yaani Mwenyezi Mungu yale marehma, mabaraka, maheri, manini, mafanikio anayamwaga. Watu mkimbilie. Watu mwenye kuchukua achukue kadiri ya ukubwa wake wa ndoo. Sio tena ile ya kufanya hivi ya kunyunyiza nyunyiza ile, la, ni anamwaga. Al-asab wal fard. Ya jamaa, hii ni bashraf. Hadha bashraf ya tura wa marhaba akhwana, akhi alhabib allabib almahbub. Nilikuwa nawapa bashraf ya Rajab. Mjue tumo kwenye mwezi gani, mjue mmepata bahati ya kuwa katika sehemu gani. Miezi kama huu mtume akiuona anasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Mwenyezi Mungu tubariki sana katika mwezi wa Rajab, utubariki pia paka mwezi wa Shaaban, na kwa baraka za Rajab tulizozipata na za Shaaban tuingie ndani ya Ramadhan. Mabwana, kama kuna mtu ndugu yake alifariki kwenye mwezi ule wa Ramadhani iliyopita hakuipata, wewe ukaipata. Kila mtu apige sura kwamba je, ingekuwa ndio wewe haupo angalau kwenye miezi kama hii na unaitarajia sana Ramadhani uipate. Kama ndio ingekuwa ni wewe, yule rafiki yako amebaki, wewe ndio ulikuwa umekufa. Kwa hali ulionayo ungekuwa umetoboa, ungekuwa uko pahala salama mbele ya Mwenyezi Mungu, ungekuwa una chochote ambacho cha kwenda kusema, cha kwenda kukabidhi. Sasa kama umepata bahati wewe ndio umebaki, akhalafu aliyokufa ni rafiki yako, ni nani yako, ni nani yako, wewe umebaki. Kwa nini umebaki? Ushajiuliza hilo swali? Haya, Rajabu hiyo mbele yako. Rajabu hii shekhe, ili kuipata itahitaji tena miezi 11 ijayo, ambayo ni muhali, kama ambavyo mwenzio alishindwa kufika. Rafiki yako, baba yako, mkeo, mama yako, jirani yako, Muislamu mwenzio ameshindwa, wewe upo ndani ya Rajabu, wewe utashindwa mwaka huu. Rajabu ijayo inakuwa ni sio kwako. Anta ayamu ya hadha, wewe ni almajmua, wewe ni siku zilizokusanyika. Wewe hapo ulipo ni siku zimekusanyika. Yaani hapo ulipo wewe ni siku 10,000, siku 8,000, siku 20,000, siku 15,000. Ni siku kadhaa. Wa kullu yaumi yadhhabu min ba'dhik, kila siku sehemu yako inaondoka. Wa yushak an yadhhaba jullu, bila shaka siku ya sio siku, siku zako zote zitaisha, kwa sababu ni siku muhaddada, ziko kwa hesabu maalum. Hapo ulipo wewe ni siku kadhaa.
Zinaondoka kila inapokuja siku nyingine. Kwa hiyo itafikia hatua siku zote zitaisha. Inshallah, haya ndio ambayo nimeona nikukumbusheni kwanza kwa hatua ya kwanza. Bahati mbaya tuna muda mchache, lakini tarudi kwa khutba ya pili inshallah. La takun ba'id, arju ilaykum ba'da al-fasil. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid qawlan balighan zakiyan bahijan. Madha yaqul? يقول تبارك اسمه المجيد: فوسوس له الشيطان قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكون ملكين أو تكونا من الخالدين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، استغفر ربكم واتوب إليه، واعلم أن أتي من ذنب كمن لا ذنب له، توب إلى الله. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم اتباعهم لنا جنة من ثم أما بعد. أحباب أخواننا، waheshimiwa waumini wenzangu, saa 8 kasoro dakika 2 kwa saa ninayotazama, sio muda wa kawaida. Dakika 2 Waislamu, hutuba yetu ambayo iko mezani kama nilivyokuambieni, tumechomeka Rajab kwa sababu ndiyo mwezi wa Rajab, na tutaongea mengi kuhusu Rajab. Rajab ina habari nzito. Fard Mudhar, kabila zima linaitwa Mudhar, lina habari zake kwenye Rajab. Tunaongea yote haya, lakini sisi mezani tuna mada ya kuhusu kuongeza umri. Kwa nini watu waongeze umri? Kwa sababu watu walipoingia mwaka mpya, kila mtu alisema ana ambitions, ana ambitions, ana matamanio, ana matarajio, ana ndoto zake kwenye mwaka huu. Sasa hizo ndoto zako shekhe zimebakia siku moja, mbili, tatu, unaondoka, hauzofikia hizo ndoto zako. Diqatul qalbi qailatan innal hayata daqaiqun wa thawan. Mapigo yako ya moyo yanakuambia hayo matarajio yako sio kweli, kwa sababu umebakiza dakika ama sekunde. Diqatul qalbi qailatan innal hayata daqaiqun wa thawan. Mapigo ya moyo yanakuambia wewe sio wa matarajio hayo. Kwa makusudi, ili kunusuru umma, tukaamua kuleta hutuba ya kwa namna gani unaweza ukaongeza umri ili uyafikie hayo matarajio. Na matarajio jamani, ya tura al-amal huwa al-hayat wal hayatu hiya al-amal, al-amalu hiya al-hayatu wal hayatu huwa al-amal. Ndugu zangu, matarajio, matumaini ndiyo maisha, na maisha ni matumaini. Yaani uwezo ukaishi ukiwa mtu hauna matumaini, hauna matarajio, haiwezekani. Kwa hiyo watu wote ambao wana matamanio fulani wako sawa, lakini unafikaje kwenye matamanio bila kuwa na umri wa kufika huko? Ndio tukawaletea, tukategua kitandawili, unafanyaje ili uwe na umri mrefu? Mzee unayemuona hapo ana matarajio yake na yeye. Hata siku moja mfalme mmoja katika wafalme wa zamani huko alikuwa anatembea na msafara wake mkubwa sana. Akafika pahala njiani akamkuta babu wa miaka 90 80. Miaka 90 80 anakwenda kwenye mamia huko. Akamkuta yule babu anapanda kijinini ule mche wa zaituni. Yaghrs gharsa azaituna, anapanda mche wa zaituni. Mtu ana miaka 70 80 90 100 anaisogea. Yule mfalme akacheka sana. Akasema, huyu mzee jamani, hawa wazee wana tamaa. Mtu ana miaka 90, ana miaka 95, eti anapanda mzaituni. Huyu babu vipi, huyu ana matatizo gani? Mbona watu wanapenda sana, wana matarajio sana ya kuishi. Akamsogelea yule mzee akamuuliza, kwa nini wewe na umri wako wote huu unapanda mzaituni? Mabwana, mzaituni ni mti maarufu sana. Hii miti iko ndio kilimo kinachoongoza au inapatikana kwa wingi Italia na Andalus, yani Spain, Hispania. Katika sehemu ambayo zaituni zinapatikana kwa duniani, sehemu kubwa zaidi ni Spain na Italia na Palestina. Na Palestina pale unapoona pale Palestina kuna mizaituni na miaka 2000. Tangu Isa, tangu Yesu yupo hai, mizaituni ipo mpaka leo. Yaani ni mti ambao unaishi umri mrefu sana. Mti unaishi umri mrefu. Mpaka hivi ninavyoongea kuna mizaituni aliyeigusa Yesu ipo mpaka leo. Yaani ipo ina miaka 2003, 2022, 2020, miaka mingi sana, na inaendelea. Sio kama inakufa mwaka huu. Mizaituni inaishi umri mrefu sana. Sasa yule mzee anapanda mzaituni. Ili mzaituni uanze kutoa matunda inabidi uishi miaka 8.
Yaani mzaituni tangu siku unaupanda mpaka unatoa matunda ni miaka 8. Na hayo yanatoka kidogo kidogo, tena mengine mabichi mabichi, machachu machachu. Ili yatokee yale mazuri matamu kabisa na mengi ni kuanzia miaka 15 mpaka 20. Sasa huyu mzee anapanda mzaituni na miaka 90, anampandia nani? Yule mfalme alipomuuliza yule mzee, yule mzee akajibu hivi: gharasa man qablana fanaakul wa naghrus liyakula man ba'dana. Ya Allah, wallahi rawa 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 jidda, ma akrama wa ma arhama. Mzee anajibu maneno, anasema walipanda waliokuwa kabla yetu, tunakula sisi, na mimi ninapanda ili waje wale watakayekuja baada yangu. Ya Allah, maneno wallahi, maneno kuntu, maneno kuntu, maneno mazuri yameshiba. Wamepanda waliokuwa kabla yetu, tunakula sisi, na sisi tunapanda ili wale watakayekuja baadaye. Ndiyo maana siku ile juzi niliwaambia mabwana mashehe wengi kwenye mimbari na kwenye misiba na maharusi na makongamano na mihadhara wanakosa sana wanapokuwa wanasimama wanafoka watu wasijenge nyumba. Kwa nini unajenga nyumba? Nyumba ina vioo. Hiyo nyumba wallahi utaiacha. Hiyo shekhe, maneno wapi? Hazi kalimati ghaira mustaqim. Maneno hayanyooka ya shekhe. Mtu kwa Uislamu anatakiwa ajenge majumba mengi, kwa sababu hata wewe kabla ya kujenga ulianza kuishi nyumba za watu. Wasingejenga ungeishi wapi? Kabla ya kujenga hiyo nyumba yako wewe umepanga, umehifadhiwa kwa mtu, kwa mjomba. Kwa hiyo kuna watu walijenga ndio wewe umekaa. Sasa wasingejenga wewe ungekuwa unakaa wapi? Kwa hiyo kujenga, watu wajenge sana majumba mengi sana, kwa sababu kuna watu Mungu hatuwajalia kujenga. Sheikh, sio watu wote wanaweza kujenga. Hawa watatumia hizo nyumba ima kwa sadaka, ima kwa kulipia magari, hata mashamba na hata ni chochote, fanya mradi uzingatie kiwe cha halali. Lakini mashekhe wanaharamisha tu kiburebure, viwe vya halali. Narudia tena, usiende kukopa mkopo wa riba, ama ukadhulumu mtu, ama ukaiba serikalini, ama ukawapi sio, au ukamuibia ndugu yako, au ukavunja majumba yako, au ukatoa kafara ya mtu ili ujenge. Kama una uchumi wako wa halali, jenga nyumba hata 100 nzuri, kwa sababu kuna watu watahitaji kuishi humo. Kwa hivyo yule mzee alifanya vitu kwa matarajio kwamba tunafanya sisi, waje wale watakaokuja baadaye. Yule mfalme maneno yake yalimvutia sana, akasema mpeni zawadi huyu mzee. Wakampa zawadi. Yule mzee akasema, unaona sasa mmea zaituni unaota baada ya miaka 7 unatoa matunda, lakini mimi matunda yake naanza kuyala leo hii. Kwa nini? Akasema kwa sababu bila kunikuta wewe napanda mzaituni, usingenipa hii zawadi, usingenipa hizi fedha. Kwa hiyo mzaituni nimeanza kuula kwa indirect, na kula matunda yake indirect. Yule mzee akaona, yule mfalme akaona maneno mazuri kweli yanafaa. Akamwambia mpeni tena huyu mzee zawadi. Anaongea maneno mazuri. Yule mzee akasema, mzaituni kwa kawaida huwa unapamba mara moja kwa mwaka, lakini mzaituni wangu mimi sasa unapambisha mara mbili kwa mwaka. Yule mfalme akasema, jamani, huyu mzee atamaliza hela, hebu mpeni tuondoke. Wakampa fedha wakakimbia. Almuradi kuisha matumanio ndio mada ambayo iko mezani. Tunataka tuongee uhai unaongezekaje. Wiki iliyopita tuliona sehemu moja ya kuongeza uhai. Mimi nataka tuondoke na matumaini kwamba tuna uwezo wa kuongeza uhai kabisa, birakmia haqiqia ma bilma ya Maulana, yani kwa maana ya kuongeza namba kabisa. Maana mtu ulikuwa unaishi miaka 50 unaishi miaka 55, ulikuwa unaishi miaka 60 unaishi miaka 65, ulikuwa unaishi 30 unaishi miaka 40 kwa namba. Na wiki iliyopita tulisema hiyo mada haijaisha, wiki ijayo itaendelea. Usiku bi salatu ala sahibi taj wal miraj, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم في الشام وفي فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة من اليهود الغاصبين. اللهم إنهم عراة فاكسهم، جياع فأطعمهم، حفاة فحملهم. اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم إنهم ضعفاء فقوهم، اللهم إنهم محتاجين إليك فقد حوائجهم، وأهلك اليهود وأعوان اليهود، وفعل بهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب. اللهم صب عليهم صوت عذاب، صوت عذاب، اللهم صب عليهم صوت عذاب، اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. اللهم نكس رؤوسهم. اللهم رمل نساءهم. اللهم يتم أطفالهم. اللهم اقتلهم بدنا واحرسهم عددا ولا تغادر فيهم أحدا. اللهم إنهم أصحاب المكايد وأنت أكبرهم مكيدا. تقبل منا إنك على كل شيء قدير. اللهم وعافنا واعف عنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.